Tutoke hapo. E bwana, moja kati ya sifa za usajili wa Simba unaanzia kwenye mitandao ya kijamii. Ulianza kwa Elia Mpanzu, watu wamezungumza, mitandao imezungumza, mwisho wa siku Mpanzu amesajiliwa pale kwenye viunga vya Msimbazi. Sasa hivi kuna tetesi zinaendelea kwa uharaka zaidi kuhusiana na Philippe Kinzumbi. Hayawi hayawi kwa Mpanzu, mwisho wa siku yamekuwa. Je, unaiona nafasi ya Simba wao kumuongeza mtu wa aina ya Kinzumbi kwenye kikosi hiko cha Simba?
Chapesa TV online, niseme tu. Wanaheshimu sana taaluma mimi. Wanaheshimu sana taaluma.
Taaluma.
Lakini unapokwenda kuzungumzia Kizumbi katika mastreka bora kwa sasa kwenye bara la katika Afrika Mashariki, nazungumzia Kizumbi. Mimi kama shabiki nitamani kuwa naye kwenye kikosi. Lakini wenye maamuzi kuwepo kuto kuwepo ni technical bench. Kwa hiyo mimi naamini dirisha la usajili dogo linakuja muda si mrefu. Hapa tungekuwa na subira, tupaache. Tuachie wakati.
Mambo aseme
Tuachie muda ufanyeje? Uongee. Muda ukifika kila jambo litakuwa wazi. Lakini mimi kama shabiki natamani kuwa naye.
mchezaji mwenye aina ya Kinzumbi.
Natamani kuwa naye.
Na kama ikitokea unaiona nafasi hiyo ya Kinzumbi kuperform pale?
Nimesema ni jambo la kitaaluma. Sisi mashabiki kazi yetu kubwa ni kusapoti.
Sawa sawa.
Sisi mashabiki kazi yetu kubwa ni kwenda uwanjani. Swala la nani anatoka, nani anaingia, bado tunalaacha kwenye management ya Simba pamoja na technical bench. Wao wakiona kuna haja na kuna msingi ya kumuongeza mtu wataongeza, na wakiona kwamba hakuna haja ya kuongeza watu hawataongeza. Sisi mashabiki kazi yetu ni kusupport.
Sheria.
Kiongozi wa Simba anafundisha sheria.
Si makocha na baadhi ya benchi la ufundi.
Ngoja twende taratibu. Nasema hivi, wewe maelezo yako ya awali mimi nakwenda nayo. Umesema Zaka za kazi amekwenda kushtumu management ya Simba. Nenda akamwambie Zaka za kazi management ya Simba wafundishi sheria 17.
Benchi la ufundi nao si viongozi.
Wewe umesema viongozi.
Wewe viongozi uli
Viongozi kuna namna mbili.
Ya kwanza.
Kuna viongozi Simba, mmoja anaongozwa na wajumbe wa bodi ambao mwenyekiti wake
Mo Dewji.
Mo Dewji. Hiyo jibu la kwanza. Lakini kuna viongozi technical bench.
Benchi la ufundi.
Wewe umekwenda kwenye viongozi na mimi nimeruka kwenye viongozi. Ungekwenda kwenye benchi la ufundi na ningemwambia vile vile ana taaluma hiyo katika kulaumu.
Sasa Kisugu.
Ngoja. Hata hapo hapo tubaki kwenye benchi la ufundi. Ana taaluma hiyo Zaka.
Kazi.
Hey.
Kutokana na ubora wake muda mrefu.
Kama hilo cha kwanza Zaka za kazi, mwambie akafundisha kwanza Azam inapata matokeo kila mechi.
Yeye sheria sana anazijua.
She, vidole vitano kila kidole kina kazi yake.
Kabisa.
Sisi Waislamu ukisema hivi,
Shahada hiyo.
ukimwambia hivi unamwambia mtu poa.
Okay.
Zaka za kazi mwambie afanye kazi yake.
Ya usemaji.
Hey!
Sio mpira.
She, unapotaka kwenda kudadavua makosa, Biblia inasema kabla hujatoa kibanzi kwenye jicho la mwenzio, toa kibanzi kwenye jicho lako.
Kwako.
Nenda kaangalie msimamo wa Simba, msimamo wa ligi. Simba na Azam nani yuko juu?
Simba yuko juu.
Kwa nini Azam yuko chini?
Hapa tunazungumza na Zaka za kazi.
Nenda kamwambie, mimi namzungumzia Zaka.
Sio Azam.
Mimi namzungumzia Zaka. Kwa nini Zaka kaizungumzia nani?
Simba.
Na mimi nazungumzia Zaka kupitia Azam.
Zaka za kazi amepuyanga.
Vibaya mno.
Au amepesa maneno.
Na mimi namheshimu sana kakangu. Na namkubali sana kakangu. Na nisiwe mnafiki. Mimi nampigia mara kwa mara sana simu. Kuna mambo nikiona kwa football naambia brother imekuwaje? Anaambia hapa Kisugu kuna 1, 2, 3, 4. Lakini katika ile amepuyanga.
Kwenye hili.
Kama yeye mkweli, aanze Azam ipate matokeo.
Kwani Azam matokeo sinapata?
Kwa nini yuko chini?
Juzi hapa kampiga Ken Gold hapa.
Kwa nini yuko chini?
Yaani chini zaidi ya wewe
Kwenye msimamo wa ligi.
Upepo tu.
Basi mwambie Kamala naye ulikuwa upepo tu.
Bwana Kisugu, tunajaribu kuchagiza hapa. Mukwala. Mukwala kama vile mashabiki wanaanza kumkataa kataa hivi. Kwenye wa Simba hao.
Mashabiki wa timu gani? Ayubu mshabiki wa Simba namkataa Mukwala.
Juzi hapa pale KMC pale stadium, moja kati ya mashabiki wa Simba wanasema kwamba kocha leo Fadlu kumpa nafasi Mukwala kwenye kipindi cha kwanza hadi kipindi cha pili, lengo
Kaka usipate tabu, kila safari ya mamba ukiona basi jua na kenge mmoja, huyo sio Simba.
wapo. Amevaa jezi ya Simba
Shehe, kwani mamba ana rangi gani?
kama ya Kenge, kama ya Mamba.
Na kenge?
Wanafanana?
Wanafanana.
Sio Simba huyo shehe.
Wewe unasemaje sasa?
Mukwala. Chukua masweka wanne wa Dar es Salaam Young Africans wanne.
Wa Yanga.
Alichofanya Mukwala hawajakifanya kwenye ligi ya NBC.
Kipi?
Mukwala na goli moja na assist. Jana ndo kikili kikili na maneno refari kati ya mambo mfukoni. Yeye baada yake ndo kafunga.
Goli la offside.
Love say.
Isugua. Goli la offside.
Mukwala bonge la striker blaza.
Lakini wanalalamika.
Kwenye ligi ya NBC wewe hapa Mukwala hapa Dube. Ukifuata historia kwenye ligi ya NBC ya mwaka huu unanunua nani?
Mimi.
Kuna mtu ana goli ana assist na kuna mtu ana goli moja na assist, unanunua nani?
Huyu ambaye hana goli nani hapa?
Dube.
Dube. Alafu watu wanasema Mukwala sio lolote chochote.
Achukua Dube weka kule utamuonea. Chukua Musonda weke pale bu.
Wote hao wawili hao. Wote hao.
Mtafute. Ana goli Dube nani? Musonda.
Hana.
Ana assist. Anauzwa Mukwala.
Musonda na goli, Musonda na goli.
Ana assist.
Assist ndo hana.
Kazidiwa hajazidiwa?
Amezidiwa.
Nani zaidi?
Mukwala.
Amchukue mdogo wangu mimi Mzinze pu mweke pale.
Mzize. Mzize naye goli hana kweli? Goli.
Unaniuliza mimi je? Kaka, kuna muda waandishi wa habari usaidieni mpira. Nendeni mkapeleke masomo mazuri kwa watu wa nini? Wa mpira.
Kwa mpira.
Wawaheshimu wachezaji pindi ambapo wanapoamua kufanya kazi kwenye kazi zao. Mukwala ze bonge la striker brother. Rejea timu ya taifa za Clans Uganda.
Uganda hii.
Juzi yuko Uganda. Waganda wamezunguka katika uwanja lao ule Nambole.
Na Mbole pale.
Wana mabango ya Mukwala.
Mukwala.
Alafu wewe unakuja umeshakula mahindi yako, si umeshakula uyoga, kwa sababu Mukwala bwana. She, kula mahindi na pilipili ya mambo mengine waachie watu waendelee.
Lakini zipo taarifa za ndani nilizokuwa nazo kutoka kwenye chanzo cha habari cha kuaminika kwenye dirisha dogo la usajili hapa 2025, moja kati ya wachezaji ambao huenda wasiwepo bado dirisha dogo, Mukwala yupo kwenye vyanzo vyangu.
Kwangu binafsi niseme no comment. Niupe wakati muda tu. Muda ni wape nani, niupe muda wakati.
Muda ndio utaongea.
Yes.
Je, ikitokea Mukwala Baba Jeni bye bye?
Haitakuwa ajabu. Haitakuwa ajabu.
Ajabu.
Na mimi kwa maelezo yako ikiwa kweli wakimwacha Mukwala nchi aondoki.
Kwamba
Baleke Simba tumemwacha yuko wapi?
siko Yanga au
Yuko mchezaji hapa kaujiwa na nyinyi waandishi wa habari, bado anaishi pale Posta. Alikuwa striker wa Simba. Amesema anawekwa na timu gani?
unamzungumzia Fred Michael Koba?
Fred. Au ndio wale maneno mnatumwa mnatengeneza propaganda tumwache jamaa fanyaku wamnyakue.
Afu mchukue.
Tunaye Mukwala, tunatamba naye na tunaishi naye.
Kwa hiyo hamwezi mkafanya makosa kama ya Baleke au?
Nenda kawaambie hivi vyombo vyako vya habari, chanzo chako cha habari kimekudanganya. Mukwala tunaye na tunatamba naye na tutaishi naye.
Mukwala munaye, mtatamba naye.
Na tunaishi naye.
Tunagongelea msumari hapo hapo.